Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Watu wasiopungua 40 wamefariki dunia nchini Kenya baada ya bwawa la maji kupasuka kufuatia mvua kubwa zinazonyesha.
Mimi nasikia juu ya mlima hivi ikilipuka. Sasa nilikuwa nafikiria ni bunduki. Kumbe ilikuwa manyumba inabomoka.
Wanajeshi takriban 1,000 wanapiga kura nchini Iraq siku mbili kabla ya nchi nzima kuchagua wabunge. Tutaona jinsi imani ya ushirikina inavyotumika katika kulinda na kuhifadhi mikoko nchini Benin.
Na katika michezo, Yaya Toure ameaga Man City. Bado hajatangaza atakapokwenda baada ya msimu kuisha, lakini sio Uchina wala Uarabuni.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Shughuli kubwa inaendelea kuwasaka walionusurika baada ya bwawa kupasuka na maji kusomba kijiji kimoja nchini Kenya. Bwawa hilo la Patel katika kaunti ya Nakuru lilizidiwa na maji ya mvua ambayo imekuwa ikinyesha kwa siku kadhaa na kusababisha mafuriko. Zaidi ya watu 40 wamethibitishwa kufariki huku maelfu wengine wakiachwa bila makazi. Maafisa wa misaada wameonya kuwa hali hiyo huenda ikazidi kuwa mbaya. Dayo Yusuf anatueleza zaidi.
Uharibifu mkubwa kila pembe. Maji ni uhai, lakini leo wakazi hawa wa kaunti ya Nakuru, mkoa wa Rift Valley, Kenya, wameona ghadhabu yake. Wengi walilala usiku bila kujua gharika litasomba mtaa wao. Kwa sasa hakuna uhakika nini kilisababisha bwawa la Patel katika kaunti ya Nakuru kupasuka, lakini mvua kubwa imekuwa ikinyesha kwa siku kadhaa sasa. Wakazi wanasema walishtukizwa na maji mengi yaliyowakuta ghafla.
Hii ni nyumba hii.
Wengi walinaswa katika nyumba zao.
Nikakuta watu wanakimbia kiteremka upande ya Ruiru. Sasa mimi nilikuwa nafikiria ni mwizi inakimbizwa. Sasa taka kidogo hivi kusimamisha pikipiki, mimi nasikia juu ya mlima hivi ikilipuka. Sasa nilikuwa nafikiria ni bunduki. Kumbe ilikuwa manyumba inabomoka. Sasa nikaangusha kipikipiki hivi na kukimbilia kwa hoteli ilikuwa hapo karibu.
Baada ya heka heka, kila mmoja kutafuta kujiokoa, utulivu ukarejea. Ndiyo, maji yashapita, lakini wakazi wameachwa wametamaushwa kwa uharibifu wake. Idadi kamili ya waliofariki haijajulikana, lakini kufikia jioni hii bado shughuli inaendelea kuopoa maiti kutoka vifusi na tope lililofunika sehemu kubwa.
The search and recovery process is going on downstream.
Shughuli ya kuwatafuta na kuokoa manusura inaendelea.
The Kenya Police,
Kuna kikundi kikubwa kinachojumuisha wanajeshi KDF, polisi, Red Cross na vijana wa huduma ya taifa pamoja na raia waliojitolea wanaotusaidia kubainisha hasara kamili tuliyoipata.
number
Nahofia huenda tumepoteza watu wengi zaidi.
may have lost probably more lives.
Wakazi wameachwa kupekua pekua iwapo kuna chochote kilichonusurika kutoka nyumba zao. Mashamba yamefagiliwa na mimea kung'olewa. Uchovu na unyonge unaonekana wazi kwa wale walionusurika, lakini wanalazimika kukaza moyo na kuhesabu maafa yaliyowakuta huku hawajui hatma yao. Dayo Yusuf, BBC.
Maelezo ya kina unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Taarifa hiyo ya vifo vilivyotokea nchini Kenya kutokana na bwawa kupasuka. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Kumekuwa na mabadiliko ya uongozi nchini Malaysia baada ya Mahathir Mohamad kuapishwa kuwa waziri mkuu na hivyo kuwa kiongozi mkongwe zaidi kuchaguliwa duniani. Wafuasi wake wamesherekea na kupeperusha bendera katika barabara nje ya kasri ilipoandaliwa sherehe ya kuapishwa kwake. Akiwa na umri wa miaka 92, Mohamed alishinda uchaguzi mkuu dhidi ya chama kilichokuwa madarakani kwa miongo sita. Maelfu ya waombolezaji wamehudhuria mazishi ya Afonso Dhlakama aliyekuwa kiongozi wa chama cha upinzani nchini Msumbiji cha Renamo.
Dhlakama alifariki wiki jana kufuatia kinachodhaniwa kuwa ni mshtuko wa moyo akiwa na umri wa miaka 65. Amezikwa katika kijiji chake cha Magunde katikati ya Msumbiji. Mwanasayansi wa Australia aliyepigania kuhalalishwa kwa kujitoa uhai nchini humo amejitoa uhai katika zahanati moja nchini Uswisi. David Goodall alikuwa na umri wa miaka 104 wala hakuwa na ugonjwa usiotibika. Alisema hali ya maisha ilikuwa mbaya na hivyo alitaka kufa. Naam, ripoti mpya iliyotoka leo hii inaishutumu serikali ya Tanzania na baadhi ya makampuni ya utalii na uwindaji kwa uendelezwaji wa vitendo vya unyanyasaji na ukiukwaji mwingine wa haki za binadamu kwa watu wa jamii ya Kimasai waishio katika baadhi ya vijiji wilayani Loliondo. Taasisi ya Oakland inadai kwamba ukiukwaji huu wa haki za binadamu unahusiana na mgogoro wa ardhi ambao umekuwepo kwa miaka mingi kati ya watu wa jamii ya Kimasai wanaopigania urithi wa ardhi yao na serikali kwa upande mwingine inayodai kutaka kutunza ardhi hiyo kwa ajili ya shughuli za uhifadhi. Kuzungumzia swala hili kwa kina, basi tunaungana na waziri wa utalii nchini Tanzania, Dr. Hamisi Kigwangalla akiwa mjini Dodoma. Karibu sana Bwana Kigwangalla. Kulingana na ripoti hii, serikali inaonekana kushindwa kuwalinda wananchi wake kutokana na makampuni ya utalii ambayo yanadaiwa kuwanyanyasa. Serikali kwa nini haiwalindi?
Asante sana kwanza kwa kutupa fursa na sisi tueleze upande wetu wa hadithi ya kinachoendelea kwenye na kutokana na taarifa ya Oakland Institute ambayo imetoka hivi leo. La kwanza ambalo napenda kuliweka wazi toka mwanzo ni kwamba serikali haijashindwa kuwalinda wananchi wake kwa namna yoyote ile, na hususan dhidi ya wawekezaji ambao sisi tunawapa vibali na lakini pia tunawaregulate. Kwa hivyo kusema hivyo kwa kweli ni kutaka kuishusha hadhi serikali yetu kwamba inashindwa kulinda watu wake, na hatuwezi kukubali mtu yeyote yule akajaribu kufanya kitendo cha namna hiyo cha kusema kwamba sisi serikali ambayo inatokana na watu imeshindwa kuwalinda watu wake. Ni jambo la aibu sana kwa serikali yoyote ile, na hivyo nakanusha kwamba hatujashindwa kuwalinda watu wetu.
Lakini kitu gani hasa kinatokea? Kwa sababu huu mzozo si wa leo wala wa jana, Dr. Kigwangalla, na inaonekana kwamba labda pengine serikali kipaumbele chake ni uhifadhi kuliko Wamasai ambao nao wanadai kwamba wamekaa hapo kwa miaka na mikaka.
Serikali sio kwamba ina kipaumbele cha kuhifadhi peke yake. Serikali ina vipaumbele vingi, lakini kila kinachofanywa na serikali kinafanywa kwa ajili ya watu wake, kwa sababu serikali inatokana na watu, na kwa hususan katika eneo hili la wilaya ya Ngorongoro, kama ambavyo unasema kuna mgogoro wa miaka mingi. Kwanza napenda niseme kwamba kwanza hakuna mgogoro wa aina yoyote, na kinachotokea kwa mfano kwenye ile ripoti nimejaribu kuipitia toka juzi, jana na leo, nilichokiona ni kwamba kuna taarifa ile ya kichochezi kidogo inalenga kuieleza dunia kwamba Tanzania haithamini watu wake, na ni jambo kwa kweli halijatufurahisha sana. Na kinachojaribu kufanywa hapo ni kwamba kuna ardhi ambayo inasemwa kwamba imenyang'anywa kwa wananchi na amepewa mwekezaji wa kampuni mojawapo inayojulikana kama Thomson Safaris ama Enashiva Nature Reserve katika kijiji cha Sukenya. Ukweli ni kwamba ardhi hii haijanyang'anywa kwa wananchi. Ardhi hii kwa taarifa tulizonazo, lakini pia hata kwa hukumu mbalimbali za mahakama ambazo nimerudi leo kwenda kuzipitia baada ya kuona jambo hili linazungumzwa sana. Nimezipitia taarifa za Thomson. Shamba hili namba 373 linaitwa Sukenya Farm namba 373 lililopo pale wilaya ya Ngorongoro kwenye tarafa ya Loliondo ni mali halali ya kampuni ambayo inamiliki shamba hilo na lilichukuliwa kutoka kwa wananchi mwaka 84 kwa kufuata taratibu zote za kisheria.
Naam.
Na ndio maana hata NGOs mbalimbali ambazo zinawakilisha wananchi zilipofungua kesi mahakamani zimekuwa zikishindwa.
Kwa hiyo unachosema
Lakini pia kinachozungumzwa kwenye ripoti ile ni eneo la mwekezaji wa uwindaji wa kitalii ambaye anajulikana kama Otelo Business Corporation. Hapa napo kuna changamoto. Eneo lile kwa sheria ya uhifadhi ya mwaka 74 ilijulikana kama pori tengefu ama game control area, na sheria ile iliruhusu matumizi mseto ya mapori tengefu.
Naam.
Lakini sheria mpya iliyotungwa mwaka 2009 haikuruhusu matumizi mseto. Kwa hivyo kulipaswa kufanyike utaratibu wa kuweka mazingira sahihi ambayo yatafanya wananchi watumie, lakini pia wanyamapori watumie eneo la tarafa hiyo, katika eneo hilo ambalo kwa sasa kunaendeshwa shughuli za uwindaji wa kitalii na kampuni ya OBC.
Dr. Kigwangalla, kwa kifupi kabisa, mwaka jana serikali ilifanya uchunguzi wa uhusiano kati ya OBC, kampuni moja iliyotajwa katika ripoti hiyo, na mawaziri wa zamani wa utalii. Uchunguzi huo ulifikia wapi? Kuna matokeo yoyote yametolewa?
Uchunguzi sina hakika ulifanywa na nani, lakini kama unajaribu kuzungumzia kamati iliyoundwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu ikiongozwa na mkuu wa mkoa wa Arusha kama mwenyekiti, maelezo ni kwamba tumefika mahala pazuri sana. Kamati ile ilikuwa shirikishi, ilihusisha wawekezaji, ilihusisha wananchi, ilihusisha uongozi wa wilaya, ilihusisha viongozi wa kisiasa, wawakilishi wa wananchi, madiwani, wabunge, na ilifanya kazi kubwa sana. Ilihusisha vyombo vya ulinzi na usalama, na matokeo ya mapendekezo ya kamati ile yanafanyiwa kazi na wizara yangu, na tuko katika hatua nzuri na wananchi wametulia kwa sasa, lakini pia hakuna vitendo vya unyanyasaji ama utotozaji wa wananchi ama utesaji wa wananchi ama wananchi kuvunjiwa nyumba zao ama kutolewa ama kuzuiwa kutumia.
Naam.
Hakuna kitu kama hicho.
Dr. Kigwangalla, nashukuru sana, muda umetupa mkono, lakini asante sana kwa kuweza kuzungumza nasi moja kwa moja kutoka mjini Dodoma.
Taarifa inaelezea uongo.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC, mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Polisi nchini Kenya wanasema watu takriban 47 wamekufa baada ya bwawa moja kupasua kingo zake kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika eneo la bonde la Ufa. Ripoti iliyotoka leo inaishutumu serikali ya Tanzania na baadhi ya makampuni ya utalii na uwindaji kwa uendelezwaji wa vitendo vya unyanyasaji na ukiukwaji mwingine wa haki za binadamu kwa watu wa jamii ya Kimasai waishio katika baadhi ya vijiji wilayani Loliondo. Naam, kila mwaka kiasi cha asilimia 30 ya wasichana hushindwa kwenda shule kila mwezi kutokana na hedhi. Jambo hili huwakosesha elimu muhimu. Maafisa wa shirika la UNICEF wanasema kutokana na kutokwenda shule kila mwezi kunawarudisha nyuma wasichana na kuathiri maisha yao ya kila siku. Miiko na ukosefu wa elimu kuhusu hedhi ya kila mwezi huwaathiri wasichana kimwili na kiakili pia wanapoanza kupata hedhi, wakati mwingine wakiwa wadogo sana. Soloma Kasim anatueleza zaidi.
یک دختر چند روز
Ni wakati wa somo la biolojia, mada ikiwa ni hedhi ya kila mwezi kwa wasichana. Kwa wengi hapa, hili ni somo jipya kabisa. Kwa kweli linahitajika hasa. Ni kitu cha ajabu sana, na wakati huo huo ni kitu cha kutisha. Huu ni mpango wa shirika la UNICEF kwa kujaribu kuondoa miko kuhusu hedhi na badala yake kuwaelimisha wasichana. Mwalimu wao tayari anahisi mabadiliko.
هفتم که پایین هستن خورد.
Nazungumzia kuhusu hedhi kwa wasichana wa darasa la 6 na kuendelea. Mwanzoni walikuwa wakiona aibu sana na hata wataki kuuliza maswali, lakini nikawafahamisha kwamba hiki ni kitu ambacho watakabiliana nacho mara nyingi maishani mwao. Nimesisitiza kuzungumza na mama zao nyumbani au hata mimi hapa shule kuhusu hedhi ya kila mwezi.
Lakini maelfu zaidi hawana bahati kama hiyo. Jamii ya kimahafidhini nchini Afghanistan, kitu hedhi hakizungumzwi wazi kabisa, yaani hata baina ya mama na binti zao. Nargis ambaye sasa ni mwanafunzi wa chuo kikuu anasema alipata shida sana.
فکر کوم 11 کلنه وم.
Nafikiri nilikuwa na umri wa miaka 11 wakati nilipoanza kupata hedhi. Nilikuwa shule darasani tukikaa watu watatu kwenye benchi moja. Niliposimama kutaka kuchukua kitu, nikahisi umajimaji ndani ya suruali yangu. Nilipoangalia nikaona ni nyekundu, sikujua nini kabisa. Haraka nikachukua karatasi nikafuta kilichokuwa kimedondoka. Niliona aibu kubwa shuleni, hata sikuweza kuzingatia darasa.
Sio masuala ya afya tu yanayojadiliwa. Shirika la UNICEF linataka kuondoa miko na nadharia za aina hii. Baadhi ya wasichana wa Afghanistan wanaamini kuwa ukiwa na hedhi basi usile nyama au samaki, mboga na vitu vikali pia. Baadhi ya wasichana hawanywi maji ya baridi au kukaa kwenye sakafu yenye maji maji, hata kukoga pia. Meneja wa mradi wa Wizara ya Elimu ana imani kubwa kwa mambo yatabadilika na kwa njia nzuri sana.
Hadi sasa ni shule chache tu katika miji mikubwa ya Afghanistan ndiyo inayonufaika, lakini katika maeneo mengine ya vijijini kabisa hedhi bado ni mwiko kuzungumzwa katika jamii. Lakini kwa msaada wa UNICEF kuna matarajio makubwa kwamba mambo yanabadilika kwa njia nzuri kabisa. Suluma Kasim, BBC.
Na kwa wengi itakuwa vigumu kuamini kwamba ushirikina una manufaa yoyote, lakini nchini Benin hali hiyo ya kuamini miungu inayofahamika kama voodoo imesaidia katika kuhifadhi mikoko. Mikoko barani Afrika inahofiwa huenda ikatoweka licha ya kutegemewa kwa chakula na mamilioni ya jamii masikini zinazoishi katika maeneo ya pwani. Mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yamegundua namna ya kuitumia imani ya voodoo na hasa kwa wenyeji voodoo Zangbeto, yaani mlinzi wa usiku wa kijiji. Alex Muridhi anatusimulia zaidi.
Hii ni shughuli isiyo ya kawaida. Zangbeto ni voodoo maalum na ambaye anafahamika kama mlinzi wa usiku, na ni vigumu kujitokeza wakati wa mchana. Wakati huu katika bustani ya Bouche du Roi, yuko hapa kuinua bendera juu ya mikoko ambayo miungu hawataki iguswe, katika kuyafanya maeneo haya ya mikoko kuwa takatifu na ambayo ni misitu yenye utajiri mkubwa wa samaki.
Tumepata ulinzi bora zaidi kwa mikoko hii kwa kutumia msaada wa Zangbeto Voodoo. Huwazuia wakazi jirani wa hapa kukata miti. Haya yameruhusu mikoko na mazingira yake kuwa makubwa na kuimarika zaidi.
Hadi leo vijiji 7 katika bustani ya La Bouche du Roi kusini mwa Benin imeweza kumtumia Zangbeto katika kuifanya misitu ya mikoko takatifu na kuipa ulinzi. Sheria za mungu huyu wa usiku zinaheshimiwa zaidi hata kushinda sheria za nchi. Hakuna yeyote katika vijiji hivi ataweza kumpinga Zangbeto.
Tuna sheria zetu na sheria hizi zinalindwa na miungu yetu.
Tunakubali kikamilifu na tunakaribisha hali ya misitu yetu kufanywa takatifu leo. Zangbeto wanaogopewa na watu.
Zaidi ya ekari 2000 za misitu imefanywa takatifu kupitia mungu huyu wa usiku katika bustani ya La Bouche du Roi. Mashirika yasiyokuwa ya serikali yanataka sasa kumtumia Zangbeto katika kulinda karibu hekta 10,000 za misitu ya mikoko eneo la kusini Benin. Alex Mureithi, BBC.
Na baadaye kidogo katika habari za michezo, Manchester City waweka rekodi 3 pointi, mabao na ushindi. Beryl Wambani atakuwa hapa na habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Karibu tena habari za michezo na Beryl Wambani.
Asante sana Salim. Tunaanza na ligi kuu ya England ambapo kiungo wakati wa Manchester City Yaya Toure amesema atachukua muda kuamua klabu atakayojiunga nayo, lakini amekanusha madai ya kuelekea Uchina au Mashariki ya Kati. Mchezaji huyu mwenye umri wa miaka 34 anaondoka klabu ya City mwisho wa msimu huu baada ya miaka 8. Alitunukiwa shati la kumbukumbu na tiketi ya maisha ya kutazama mechi za City.
Bila shaka bado nitaendelea kucheza, pengine kwa mwaka mmoja au miaka miwili, lakini kwangu mimi wazo la kwenda China au Abu Dhabi linaashiria kuwa mtu anatafuta pesa, na kwa kweli hakuna mtu hatafurahishwa na pesa, lakini hilo si msukumo kwangu.
Tukisalia katika ligi kuu ya England, muda mfupi kutoka sasa West Ham watawakaribisha Manchester United katika dimba la London Stadium. Kwa sasa hivi ndivyo hali ilivyo kileleni mwa orodha ya matokeo baada ya Tottenham kuilaza Newcastle kwa bao 1-0 na kujihakikishia nafasi ya kucheza klabu bingwa Ulaya msimu ujao. Liverpool wanahitaji pointi moja tu ili pia kufuzu kucheza klabu bingwa Ulaya baada ya Chelsea kutoka draw na Huddersfield. Hii imeiokoa Huddersfield kutoshuka daraja. Chelsea inapaswa kushinda mechi yao ya mwisho wa msimu dhidi ya Newcastle, lakini meneja Antonio Conte amesema anajua ushindi huu hautoshi ikiwa Liverpool watawashinda Brighton. Manchester City waliweka rekodi tatu mpya wakati waliwashinda Brighton kwa mabao 3-1. Ilikuwa ushindi wao wa 31 katika msimu na iliifuta ile iliyowekwa na Chelsea msimu uliopita. Pointi 97 walizokusanya hadi sasa ni nyingi zaidi katika historia ya mashindano hayo, pamoja na bao 105 walizopachika msimu huu. Ikiwa imesalia mechi moja, bado wana uwezo wa kuongeza rekodi hizi zaidi. Meneja Pep Guardiola anasema ulikuwa msimu barabara na amependezwa na tunu aliyopewa Yaya Toure.
Pengine bado hatujakitambua vyema tulichokifanya, lakini ninachofahamu ni kuwa rekodi yoyote inayoandikwa basi inaweza kufutwa, lakini timu ambayo itataka kufuta rekodi hii ina kibarua kikubwa cha kuhakikisha wana mchezo mzuri sana.
Na tukielekea mpira wa kikapu, timu ya Boston Celtics imekamilisha timu nne za mwisho zitakazokutana kutafuta bingwa wa NBA msimu huu baada ya kuwashinda Philadelphia. Watakutana na Cleveland Cavaliers katika fainali ya mkondo wa mashariki kwa mwaka wa pili mfululizo. Celtics waliwatoa Philadelphia kwa jumla ya mechi 4-1. Watakuwa na ari ya kulipiza kisasi wakati mechi kati yao na Cleveland zitaanza siku ya Jumapili huko Boston. Mwaka jana Cleveland iliwashinda katika mechi 5. Fainali ya mkondo wa magharibi itaanza Jumatatu kati ya Golden State Warriors na Houston Rockets. Ni haya tu Salim katika michezo.
Asante sana Beryl. Naam, eneo linalozunguka ziwa Katwe magharibi mwa Uganda, uchimbaji wa chumvi ndio njia pekee kujipatia kipato cha kuendesha maisha kwa watu hapo, lakini teknolojia wanayotumia ni ya zamani sana kiasi cha miaka 200 iliyopita. Kazi hii imekuwa ikifanyika kifamilia, kizazi baada ya kizazi, na kazi pekee ndio wanayoijua ni kuvunja mgongo na pia ni ya hatari.
Unaona watu wenye majeraha kila mahali wakiwa wamefungwa mabendeji mwili mzima. Bila shaka hatupendi kuonekana hali kama hii, na majeraha yanauma sana.
Petronila Bira ni mchimbaji chumvi katika eneo la Katwe, kusini mashariki mwa Uganda. Yeye ana umri wa miaka 29. Amefanya kazi hii wakati akiwa mdogo sana na hivi sasa anamiliki visima vitatu.
Tunayavuta maji ya chumvi kutoka kwenye mto. Kwenye visima hivi maji huvukiza na kuwa chumvi haraka. Huitoa na kuiweka kando kwa kutumia nyundo, majembe au kitu chochote tu cha chuma.
Chumvi huja kwa namna tatu. Chembechembe hii inaweza kutumiwa kwa matumizi ya nyumbani, udongo kwa ajili ya wanyama na kama majabali ya chumvi inayotumika viwandani.
Watu wamekuwa wakitumia njia hizi za uchimbaji kwa karne nyingi. Ni biashara inayowapa faida kubwa watu, lakini pia kuna hatari zake.
Kyonka kutaha mu mubiri tikiri kyangu.
Maji ya chumvi huathiri sana ngozi yetu. Sio kuvilia damu na majeraha tu ya mwilini, bali majabali ya chumvi hukata ngozi yetu pia. Tunatumia gundi kufunika majeraha yetu. Tunafanya hivi kuzuia maji ya chumvi kuathiri zaidi majeraha yetu. Ikiwa kuna njia nyingine ya uchimbaji chumvi bila athari hii, tutaifurahia sana.
Wengi wa wachimbaji ni wanawake. Kwa nini iwe hivi lakini?
Nina watoto wanne. Kutokana na kipato changu cha utengenezaji chumvi, nimeweza kuwapeleka shuleni watoto wangu wote.
Mwisho wa Dira ya Dunia.
Usikose kuungana nasi kesho majaliwa. Mimi ni Beryl Wambani. Kwa heri.
Mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema, alamsik.